Kwa hiyo tunaambia kwamba ili kombe sio la management wala sio la wachezaji, kombe ni la mashabiki msimu huu, kombe la 30.
Kucheza kwenye squad ambayo ushindani wa namba ni mkubwa na wengi wana ubora, kwako inakuwa pressure kiasi gani kama captain?
Hakuna pressure. Mimi nishacheza mechi nyingi sana, nishacheza kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi hamna pressure, mwalimu atakayeangalia umuhimu wa mechi, atakayeona anafaa kucheza, anacheza, tunamwombea Mwenyezi Mungu, sisi shida yetu pointi 3. Acheze yote, sisi shida yetu tushinde tu basi.
Unajiona wapi kwenye msimu ujao? Yanazungumzwa ni mengi sana na wewe ndio mhusika na ndio captain wa Young Africans. Yanga yako ndio bingwa. Unaweza kuambia nini mashabiki wako?
Mimi naambia tu Yanga bingwa. Sina chochote cha kuambia, Yanga ni bingwa.
Yanayozungumzwa ni mengi pia hata kwenye mitandao.
Anazungumza mimi anihusu, Yanga bingwa.
Sana nayo. Yeah.
Yanga bingwa.
Bingwa.
Yanga bingwa.
Pengine
Yanga
Bingwa. Yeah?
watoe hofu wana Yanga kwamba watamuona captain wao akiwa na beji ya Young Africans.
Mpaka alifukuze wenyewe.
Hamna we MWAMNYETO we haiwezekani we.
We, haiwezekani.
Msimu
Msimu ulikuwa msimu mgumu sana. Kwa kila timu imeweza kujitahidi vizuri, wachezaji wazuri, na muona ushindani wa kila mechi. Kwa sisi hapa tunasema kwamba kila mechi kwetu sisi ni finali. Mashabiki wanatoka mbali sana, wanatoka Dar es Salaam kila mkoa. Kwa hiyo wanakuja kusupport sisi hapa. Sisi ndio jeshi lao, sisi ndio wananchi wao, na sisi ndio timu yao. Sisi ndio kuwapa mashabiki wetu furaha ni pointi 3 peke yake. Na kila mechi tunao pointi 3 wao wapate kuridhika.
Kwa namna gani kocha Gamondi pengine anawaongezea ujasiri zaidi kiwanjani hata kwenye mechi ambazo kimsingi zinaonekana kuwa ni ngumu?
Anatuambia kwamba kila mechi ni pointi 3 na kila mechi kwetu ni finali. Basi kwamba tuweza kukamilisha kila kitu. Tuombe Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Bwana, shukrani nahodha.
Asante sana.